Tendo unalolifanya kama vile ulivyokaa hivi ukatulia, Mungu akuketishe salama 2022. Kama vile unavyopiga makofi, vitu vyote vikupigie makofi. Haleluya! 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 Kama vile ulivyosimama, watu wote wasimame upite. Hebu kaa kidogo. Mwambie mwenzako baraka ya Bwana hutajirisha. 2022 kwako si ya kawaida. Nasema si ya kawaida. Unakumbuka vizuri, nakuonyesha tu vitu, nakumbuka vizuri. Samueli amekwenda kwa Sauli kumwambia Sauli, Mungu amekuacha. Sauli, Mungu amekuacha kwa sababu amekwambia ukawaangamize Waamaleki wote na umemwacha mfalme Agagi akiwa hai, hujaitii sauti ya Bwana, Mungu amekuacha. Samueli nabii akaondoka. Alipokuwa anaondoka, Sauli kuambiwa hivyo maneno ya nabii, maneno tu, akajua nimeachwa. Akamfata Samueli mfalme amshike amshike arudi. Bahati mbaya ile vazi la Samueli la zamani, alipokashika hivi anakaomba, mzee, naomba unisaidie, likachanika, kakageuka kama vile ulivyonichania koti langu, ndivyo Mungu ameuchana ufalme wako. Umeona eh? Umeona eh? Kama vile unavyo smile, vyote vismile kwenye maisha yako. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Hebu tuangalie, tunaanza kuona kumbe tunaona Simeoni akabariki na tunaanza kuona Yakobo akabariki. Lakini twende hatua kwa hatua. Sisi sasa leo tumeona Mungu alibariki Ibrahimu, lakini sisi sasa leo Wagalatia sura ya 3 na mstari tuanzie wa 13. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 14. Wagalatia sura ya 13, sorry, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana alifanywa kuwa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo. Hebu sema baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Rudia tena. Rudia tena. Baraka ya, sema sisi tunasema baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Tusome wote kwa pamoja, watu wote msome baada yangu. Sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Lakini lengo hili la kulaaniwa, anasemaje? Ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Sema ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Iwafikie kina nani? Iko baraka ya Ibrahimu inayotakiwa iwafikie mataifa. Hili neno mataifa ukilisoma kwenye Biblia haimaanishi nations, inamaanisha Gentiles. Kuna tofauti wanaposema nations na Gentiles. Nations ni mataifa kama Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Sweden, Denmark. Lakini unapotumia neno mataifa kwa maana ya Gentiles, unamaanisha mtu yoyote ambaye si Myahudi. Wayahudi walikuwa wanawaita watu wengine watu wa mataifa. Mtu yoyote ambaye si Myahudi aliitwa mtu wa nini? Wa mataifa. Hebu sema wa mataifa. Rudia tena, wa mataifa. Mtu yoyote ambaye si Myahudi aliitwa wa mataifa. Kwa hiyo anasema kwamba lengo la kifo cha Yesu, sababu za kufa Yesu, mojawapo ni kwamba Ibrahimu alikuwa na baraka. Hii baraka sasa iwafikie watu wasio Wayahudi, iwafikie mataifa katika Kristo Yesu. Sasa baraka ya Ibrahimu ni ipi? Unakumbuka vizuri kama nilivyozungumza na Ibrahimu alibarikiwa.
Kwanza Ibrahimu alibarikiwa na watatu. Kwanza Ibrahimu alibarikiwa na Melkizedeki, mfalme wa Salem. Ukiangalia kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia kwenye Waebrania sura ya 7. Hebu fungua Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Hebu fungua Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 utaona jambo moja la ajabu kabisa. Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa 7. Hebrew chapter 7 and verse 7. Mstari wa kwanza inasema, kwa maana Melkizedeki hiyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu sana, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga wafalme, akambariki. Hebu sema akambariki. Rudia tena. Rudia tena. Nani amebarikiwa? Ibrahimu amebarikiwa na nani? Melkizedeki. Na tuliangalia kwenye Waebrania 7 mstari wa 7 kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa maana yake huyu Melkizedeki ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Sasa huyu Melkizedeki ni nani? Kwa sababu Mungu amemtoa Ibrahimu Uru wa Wakaldayo, akamwambia toka wewe katika nchi yako na ndugu zako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu ndio baba wa imani. Ibrahimu ametoka Uru wa Wakaldayo, amekwenda mpaka nchi inayoitwa Israeli. Amefika kule, amevamiwa ndugu yake Rutu, akaenda kupigana. Alipokuwa anatoka kupigana, akakutana na kuhani. Hebu sema kuhani. Kuhani na yeye alikuwa hapa hapo. Kuhani alikuwa hajulikani, Ibrahimu hamjui, lakini kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anaelezewa kwamba hana baba, anaelezewa hana mama, anaelezewa hana mwanzo wa siku, anaelezewa hana mwisho wa siku. Wa ajabu kweli, lakini kuhani yupo. Hayuko kwenye ule mtiririko wa Abrahamu, maana Mungu amemleta Abrahamu. Kumbuka Mungu alipomtoa Abrahamu Uru wa Wakaldayo, aliwaacha ndugu zake. Kulikuweko na wenye haki fulani ambao walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, ambao hawakuteuliwa na Abrahamu, lakini walikuwepo. Kama alipokuwepo mfalme Yethro. Yethro alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli, lakini hakuwemo kwenye ule mtiririko wa watoto wa Yakobo. Alikuwa jangwani. Biblia inasema alikuwa kuhani wa Midian, ndiye aliyemfundisha Musa ile mambo ya utawala. Kwa hiyo huyu bwana mfalme Melkizedeki anasema ni mfalme na ni kuhani, lakini anaitwa mfalme wa amani. Cha ajabu, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, lakini hakutana na Ibrahimu, ila hana baba, ila hana mama, hana mwanzo wa siku. Hakutana na Ibrahimu, ila hana baba, hana mama. Hakutana na Ibrahimu, ila hana baba, hana mwanzo wa siku, anakutana na Ibrahimu, ila ni mtu. Hana baba, hana mama, ila ni mtu. Akamwambia Ibrahimu, akasema, Melkizedeki akasema, Ibrahimu abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Akaachia baraka kwa Ibrahimu, lakini hana baba, hana mama, wala mwanzo wa siku zake, ila anaitwa mfalme wa Salem. Hebu sema mfalme wa Salem. Neno Salem, hebu angalia hapa, utaona mambo ya ajabu hapa. Uone watu wasio na baba wala mama na mwanzo wa siku zao, ila wako duniani. Wapo. Hana baba. Sema hapa, acha nisome vizuri, wengine wanafanya mchezo. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu sana, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kuwapiga wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu akamgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Yaani huyu Melkizedeki anaitwa nani? Mfalme wa haki. Wa haki. Mfalme wa haki. No, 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 no. Wa haki. Yaani jina lake huyu bwana, majina yake kwanza ni mfalme wa haki. Ehe. Jina lake ni mfalme wa haki, alafu tena mfalme wa Salem, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala hana mwisho wa uhai wake. Ila mtu amekutana na Abrahamu, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, ni mfalme wa haki, ila hana baba, hana mama, ila anakutana na mtu. Si kitu cha kawaida hicho. Hicho si kitu cha nini? Cha kawaida. Na ukisoma pale sema anafananishwa. Hebu jaribu kwanza pale anafananishwa. Soma mstari unaomalizika 1 2 3.
Ule mstari wa huo unamalizika wa tatu. 1, 2, 3. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala hana mwisho wa uhai wake. Hana mwisho wa uhai wake, anaishi tu mpaka leo. Unanielewa? Anaishi tu mpaka, hana mwisho, anaishi tu mpaka leo. Tangu alipombariki Abrahamu anaishi tu mpaka leo. Leo yuko kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Haleluya. Alafu anamalizia, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adum. Cheki mambo hayo. Ila mtu na fungu la 10 baba Abrahamu akalitoa kabisa, akapokea. Ila hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku, ni mfalme wa haki, ni mfalme wa amani, hana mwisho wa uhai. Ina maana sasa hivi anaishi. Akambariki Abrahamu. Kuna baraka ikazama ndani ya Abrahamu kutoka kwa Melkizedeki, ikaingia ndani ya Abrahamu. Biblia inasema sasa kwamba sisi Kristo alifanywa kuwa laana, kwa maana imeandikwa amelaniwa mtu aangikwaye msalabani. Kwa maana Kristo alifanywa kuwa laana ili baraka ambayo Melkizedeki alimwachia Abrahamu itufikie sisi hapa Ubungo kwa jina la Yesu. Hebu baraka hiyo ikufikie kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na Mungu aliye juu sana kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na Mungu aliye juu sana kwa jina la Yesu. Mwisho wa siku zako iwe ni kicheko. Hautamaliza maisha yako ukitoa machozi. Umenisikia nilichosema? Hautayamaliza maisha yako duniani ukiwa unatoa machozi. Utamaliza mwendo wako huku unacheka. Wanasema mbona hayupo ila anacheka. Utaondoka duniani kwa kicheko. Mungu atafanya jambo litakalo kuchekesha. Utacheka, utacheka. Watu waulize mbona sala umecheka, utacheka. Mungu akupe jambo la kukuchekesha na kukufurahisha kwa jina la Yesu. Somebody say hallelujah.